Eh? Unaenda mbele za Mungu na kusema, Mungu, yamkini nimekukosea, yamkini sikutekeleza wajibu wangu, naomba unisamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi wanafanya hivyo? Mara nyingi hatufanyi hivyo, na hatufanyi hivyo kwa sababu aidha tunataka kuonekana ya kwamba sisi hatuna ubaya wote, hatufanyi makosa yote. Hata kama ulimfinya mtoto asubuhi, kwa sababu sio kwamba alikosea, lakini kwa sababu ya hasira zako kamfinya mtoto huyu, mtoto huyu mnyonge ambaye hana nguvu, hana uwezo kujitetea, ukamfinya. Eh? Kuna wapendwa huwa wanafinya watoto kwa hasira zao tu. Unapaswa kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Ehe. Kwenye daladala pale kuna mtu mmoja mkorofi, wakati anapita alikubana akakukanyaga, halafu kama mpendwa, mtu wa Mungu, umekasirika na wewe, nenda mbele za Mungu na kusema, Mungu, naomba nisamehe, sikustahili kufanya vile, nilipaswa kusamehe, nilipaswa kunena mema. Haleluya! Sasa hayo ni makosa, lakini kuna jambo lingine ambalo mara nyingi hatulifundishi hata sisi wachungaji. Kuna dhambi za aina mbili au kuna makosa ya aina mbili. Kuna makosa ya kutenda na makosa ya kutokutenda au kutokutimiza wajibu. Yaani umekwepa majukumu, ulipaswa kushuhudia, wewe kushuhudia umeachana nayo kabisa. Si wana dini zao, unajua nitawakwaza, lakini Yesu alisema uwashuhudie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hukutimiza wajibu. Kuna majukumu ulipangiwa, aidha ni kanisani au majukumu ya kifamilia, umeyakwepa, alafu unaendelea kukwepa. Hiyo sio sawa. Unapokwenda mbele za Mungu unasema, nisamehe Mungu, nilipaswa kufanya hivi, nilipaswa kufanya hivi, nimekosea kwa sababu sikufanya wajibu wangu. Kwa hiyo toba ni sehemu ya muhimu sana katika maombi. Bwana asifiwe. Na tunapoendelea, nitaendelea kunyambulisha, kuna vipengele vingine vya toba ambavyo ni vya muhimu sana kiasi kwamba tusipovifanya hata maombi yetu hayafiki popote. Lakini kama utangulizi tu katika sala, kuna swala pia la maombezi. Maombezi, kuwaombea wengine badala ya kujiombea wewe tu, wewe tu, wewe tu. Sasa sizungumzii yale maombezi ambayo baadhi watu wanafanya kama biashara siku hizi, lakini nazungumzia maombezi yale ya kubeba mzigo na kuwajali wengine, na hata kuomba msamaha kwa niaba ya wengine ambao wanakosea na hawako tayari kuomba msamaha, hawako tayari kutubu. Hata kuomba msamaha kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Vitu hivyo tunasahau, na kwa kuwa tunasema ni maombi, sisi tunakumbuka tu kudai na kutaka na kusema nipe, nipe, nipe. Lakini pia nimezungumzia habari ya shukurani. Shukurani ni kitu cha muhimu sana. Haleluya. Mtu anayeomba kwa imani lazima azingatie mambo haya. Lazima azingatie neno la Mungu, lazima azingatie vipengele hivi muhimu vya maombi au vya sala, yaani sifa, toba, maombezi pamoja na shukurani. Sasa kulingana na maandiko ya leo, kuna mambo hapa ambayo yamezungumzwa ambayo ningependa kuyasisitiza. Tuliposoma yale maandiko tumekuta ya kwamba kuomba kwa imani kunahusisha, kwa mfano pale mstari wa awali awali pale unasema, je, ana moyo wa kuchangamka? Aimbe zaburi. Kwa hiyo kuna kuimba ambayo ndio hiyo ambayo nimezungumza habari ya kusifu. Bwana asifiwe sana. Usiwe tu wakati wote wewe ni kuomba ile kuomba kavukavu. Imba na nyimbo, msifu Mungu, changamka mbele za Mungu hata kama unaona mlima mbele. Haleluya. Una moyo wa kuchangamka, fanya nini? Imba zaburi, imba tenzi, imba kwa mbio, ruka ruka, shangilia, furahi mbele za Bwana, kwa sababu unaomba kwa imani.
Habari ya kuombeana pia pale imezungumzwa, pamoja na kupokea msamaha na kuombana msamaha. Anasema Yakobo, ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Hivi huwa tunaombana msamaha au tunakaushiana? Shauri yake Bwana. Yesu anajiona amekomaa, si anajiona amekuwa juu yake sasa. Si aliwahi kunifanyia hivi, nilikuwa na mchango hakunichangia. Sasa imekuja zamu yake sasa, na mimi simchangii. Tunakomoana, si ndio? Badala ya kusameheana tunaadhibiana badala ya kuungamiana. Biblia inakumbusha kwamba tufanye nini? Tuungamiane sisi kwa sisi. Haleluya. Halafu inazungumza habari ya kuomba kwa bidii. Nimefuatilia hiyo kuomba kwa bidii. Nimejaribu kuangalia na tafsiri za lugha zingine inasemaje. Sio ile bidii ya kwamba yani inakuwa kama vile kuchochea moto ili uwe mkubwa zaidi, lakini ile bidii ya kwamba mtu anaomba bila kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Maana usipoelewa vizuri hapo unaweza ukafikiria labda ni kuomba kwa kupiga kelele zaidi ili sauti ifike mbinguni haraka. Mungu hayuko mbali. Mungu yuko karibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu yuko karibu. Kwa hiyo sio swala la kupiga kelele zaidi, wala sio swala la kusema labda niache kazi ili niombe mfululizo kwa siku nyingi zaidi. Unahitaji kula, unahitaji kulea watoto, unahitaji kulipa kodi, si ndio? Na ni agizo la Mungu, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo hapa kuomba kwa bidii, Biblia inazungumzia ile hali ya kuendelea katika maombi bila kukata tamaa, ambapo Biblia inasema ombeni bila kukoma. Hata kama uko kazini, moyoni mwako lile ombi lako, ile sala yako inamwelekea Mungu. Hata kama uko kwenye daladala, moyo wako una mzigo juu ya jambo ambalo unalipeleka mbele za Mungu. Hata kama uko usingizini, lakini moyoni mwako umeshikamana na Mungu wako kwa ajili ya mambo ambayo unataka Mungu akusikie. Haleluya. Umewahi kuona watu wanawazia vitu fulani mpaka hata kama akilala ukimwamsha hivi anakitaja hicho. Kijana amepata mchumba, anamwazia mchumba, anafikiria kama namna mipango itakavyofanikiwa. Unampiga hivi mchumba wake labda ni Mariamu. Mariamu. Bwana asifiwe. Au ni binti anamwazia mchumba yule. Mipango anapopanga. Sasa amelala, amechelewa kuamka, unamwamsha aende kazini. Hey, Yusuf. Bwana asifiwe. Sasa maombi yako, sala yako, mambo yako ambayo unayataka au unayapeleka mbele za Mungu yanakuwa moyoni mwako kiasi kwamba wakati wote wewe na Mungu mmeshikamana, mnawasiliana moja kwa moja. Hiyo ndiyo kuomba kwa bidii. Tofauti na kule kuomba halafu baada ya siku mbili tatu, naona Mungu hajasikia, labda hili jambo hataki, naachana nalo. Kumbe Mungu wakati wake wa kukujibu bado. Kumbe mlango utafunguka siku mbili zingine baadaye, au miaka miwili mitatu mingine baadaye. Na hii niunganishe na maono. Unaweza ukawa na maono ya kuwa mtu wa aina fulani au kufanya jambo fulani katika maisha, na hilo jambo ni kubwa. Kwa mfano, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, au unataka kuwa mwalimu, au mchungaji, au daktari. Sawa? Sasa unapopata lile wazo, wakati mwingine haufikirii kwamba kuna hatua ngapi au ule mchakato unachukua kiasi gani mpaka ufikie ile hatua unayojiona.
Wakati mwingine unapenda hilo wazo kiasi kwamba unafikiria kesho au kesho kutwa tayari utafikia hiyo hatua. Kumbe hapa kuna milima na mabonde, kuna michakato na kadhalika. Uko form 6. Kama una ndoto ya kuwa daktari, lazima uruhusu miaka isiyopungua 6 mbele yako, kwa sababu shahada ya udaktari mafunzo ni miaka 6. Kwa hiyo usiseme kwamba kwa kuwa nimepata maono ya kuwa daktari, Mungu ataniwezesha tu mwakani nitaanza kutibu. Hapana. Mungu amenionyesha nitakuwa na duka kubwa katika mji mpya wa Luguruni hapa utakapojengwa, nitakuwa na duka kubwa. Usifikiri kwamba baada ya miezi 3, 4, 5, 6 tayari duka limesimama. Inaweza ikachukua miaka mingi. Yusufu alikuwa na ndoto na maono ya kwamba atakuwa kiongozi. Bwana asifiwe sana. Akawasimamia ndugu zake, akawasimamia wazazi wake wakati bado ni kijana mdogo. Wakamshangaa, wakampuuzia. Lakini kumbe yale maono yalikuwa yanakuja kutokea zaidi ya miaka 20 baadaye. Musa alijua Mungu anataka wana wa Israeli watoke Misri. Haleluya. Alijua sio mpango wa Mungu wana wa Israeli wakae katika hali ya utumwa na mateso na manyanyaso. Wakati fulani alifikiri jambo ambalo linaweza likatokea, kwa akaanzisha kama kampeni hivi, akitegemea ataungwa mkono haraka, waanze kupambana na Wamisri watoke pale. Matokeo yake hata ndugu zake wenyewe wakamsaliti, kabidi akimbie jangwani. Ilipita miaka mingapi? Ilipita miaka mingapi? 40. Ndipo Mungu akamtokea katika kile kijiti cha moto, kichaka kile kilichokuwa kinawaka, akamwambia nenda ukawatoe watu wangu Misri. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu, sisi tusiwe watu wa kufikiri kwa ufupi namna hii, tufikirie kwa upana na kumruhusu Mungu afanye kwa wakati wake. Kwa hiyo huko ndio kuomba kwa bidii. Nilikuwa na maombi yangu tangu mwaka jana, sijafikia hatua ambayo ninakusudia kufika, ninaendelea kuomba. Miaka 3 iliyopita nilikuwa naomba, ninaendelea kuomba. Huko ndio kuomba kwa bidii, haukati tamaa. Haleluya, haleluya! Wala hautafuti njia za mkato. Bwana asifiwe. Tunapoomba kwa imani, tukumbuke ya kwamba imani yetu lazima iwe inamwegemea Mungu, inamtegemea Mungu moja kwa moja, na inaongozwa na neno la Mungu. Lakini lazima ihusishe upendo wetu kwa Mungu na upendo kwa jirani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku hizi kuna watu ambao wanataka kuomba Mungu au kuombewa kwa Mungu, wapate mambo kwa Mungu bila kumpenda Mungu. Wanataka kuomba kwa Mungu, kuombewa mambo kwa Mungu, kupata mambo kwa Mungu bila kumpenda jirani, na hata pengine kwa nia ya kumnyanyasa jirani. Unaomba Mungu akusaidie kumnyanyasa jirani, utapokea kweli? Haleluya, tuko pamoja. Na ninapozungumzia jirani, ninamaanisha anaweza kuwa mtu wa karibu na wewe au hata mtu wa mbali na wewe, lakini mtu ambaye unaweza mkawasiliana kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usistarehe sana mpaka ukapata kausingizi. Kama unaweza kuandika notes, andika. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Tunapata neno la muhimu sana. Bwana asifiwe. Alafu nakuahidi ya kwamba mimi huwa sihubiri kwa muda mrefu. Huwa sihubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatutachukua muda mrefu. Amen.
Sasa kwa haraka haraka nirudie vile vipengele vitatu: kuimba, sifa na shukrani. Yesu anapotufundisha kusali katika yale maneno ambayo yanajulikana kama sala ya Bwana, anatangulia kusema, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Haleluya! Kitu cha kwanza ni kumtukuza Mungu, kutafuta namna ya kumtukuza Mungu, sio tu kwa maneno yale ya sala, lakini kwa maisha ya kila siku, sio tu kwa maombi yale ya magotini, lakini pia kwa mwenendo wako wa wakati wote, nyumbani, nje ya nyumbani, kazini, safarini, popote ulipo. Haleluya! Unatafuta kusema jina la Bwana alifanya nini? Litukuzwe. Mahali pengine Biblia inatuambia shukuruni kwa kila jambo. Kwa mfano, moja ya mambo ambayo ni magumu sana, ambayo naweza nikasema hata mimi sijawahi kufanya, lakini nimeona watu wakifanya na nikajifunza kwamba kweli huu ni moyo wa imani, ni kushukuru wakati mtu amepatwa na janga. Watu wamepatwa na janga, kwa mfano wamepatwa na msiba, au walipatwa na ajali, au nyumba iliungua moto, au biashara iliharibika na mambo kama hayo. Halafu wanakuja kanisani wanasema leo tunayo sadaka ya shukurani. Wanakuja mbele na wanasema tunataka kumtolea Mungu sadaka ya shukurani kwa sababu tulipatwa na jambo hili na hili na hili, na tunamshukuru Mungu ametufikisha hatua hii. Hiyo ni hatua ya imani kubwa sana. Bwana asifiwe. Badala ya kulia tunakusema jamani, tumepatwa na shida, mtuombee, jamani, tunaomba mtusaidie na hivi na hivi, Mungu tusaidie. Unakwenda mbele za Mungu na kushukuru. Hiyo ni hatua kubwa sana, na naamini ni sehemu ya tafsiri ya ile kusema shukuruni kwa kila jambo. Mtu mwingine anasema, wewe unashukuru umefiwa, unashukuru nini sasa? Lakini Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Unashukuru umeibiwa, unamshukuru Mungu kwa ajili ya nini sasa? Biblia inasemaje? Shukuruni kwa kila jambo. Sio kwenda mbele za Mungu na kusema Mungu, katika jina la Yesu na kwa mamlaka ulionipa ninamlaani yule aliyeniibia katika. Hapana. Hapana. Biblia inasema barikini wala msilaani. Mbariki. Yamkini yule mtu alikuwa na njaa. Naomba Mungu msaidie. Mfundishe ajue njia hiyo sio sahihi. Msaidie apate ufunuo, apate kazi, apate ajira. Haleluya. Amen. Bariki. Kisasi ni juu ya Mungu. Mwache Mungu mwenyewe atajua cha kufanya na huyo mtu. Lakini wewe usiende mbele za Mungu, kwa sababu hata unapofanya maombi hayo ya kulaani, ujue unaongeza uchungu moyoni mwako. Lakini pia unapingana na Mungu aliyekuambia bariki wala usilaani. Kuna wimbo unasema, na sina tafsiri yake vizuri katika Kiswahili, lakini maneno ya Kiingereza yanasema count your blessings, name them one by one. Yaani hesabu baraka zako, zitaje moja baada ya nyingine. Ukijifunza kuwa na moyo wa shukurani, utaona ya kwamba Mungu kumbe anakutendea mambo makubwa sana kuliko hata yale unayoona kuwa ni mabaya katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Narudia tena ile pointi ya kutubu. Kuna habari ya dhambi na makosa ambayo tunamkosea Mungu. Tunapaswa wakati wote kwenda mbele za Mungu na kusema Mungu utusamehe, badala ya kuyafunika. Lakini wakati huo huo tusisahau ya kwamba Mungu amesamehe dhambi zetu za kale, amezisahau na kuzifuta. Na anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo dhambi zenu nimeziweka mbali nanyi. Watu wengine wanakosea kila siku, akienda kutubu anakumbuka dhambi za zamani, dhambi za mwaka jana, dhambi za jana ambazo ameshatubu. Hapana, ulipotubu Mungu amekusamehe. Bwana asifiwe sana. Halafu wengine anafikiri kwamba akitenda dhambi baada ya kuokoka anarudi kuwa mtu wa mataifa, kwa kuwa ametenda dhambi fulani, na watu wana vipimo vya dhambi, kipimo hiki au hiki inarudisha kwenye mataifa.
Hebu niwaulize swali. Ukiwa na mtoto wako kama yule pale anayetembea pale, halafu amefanya kosa kubwa, kwa mfano alikuja jikoni pale amekuta unapika na jiko la mchina, akalivuta hivi paa chini, mafuta yakamwagika na moto ukawaka, nyumba ikawaka moto, lakini mmesalimika, mko nje pale. Mtoto yule kakosea, kosa lile kubwa, si ndio? Sasa lile kosa linamrudisha kuwa mimba, linamfanya kuwa mimba? Hapana, bado ni mtoto, bado ni mtoto, ila amekosea, anatakiwa kuomba msamaha, anatakiwa kuelekezwa, ajue ni makosa, asirudie tena. Ndivyo Mungu anavyotutendea. Tukimkosea baada ya kuwa tumezaliwa mara ya pili, haturudishi kwenye umimba tena, wala haturudishi kwenye umataifa tena, lakini anataka tutengeneze njia zetu na yeye ili tuweze kuendelea kukua katika imani. Haleluya! Bwana asifiwe. Na hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya makanisa yatakufundisha ya kwamba kama umefanya makosa ya aina fulani, inabidi uanze upya kufundishwa mafundisho ya msingi mpaka ubatizwe tena ndio muamini mpya tena. Hiyo haiko katika maandiko, haiko kabisa, wala sio maandiko matakatifu. Lakini pia kuna wengine ambao wanakuambia, bwana wewe, hata kama uliomba msamaha, uliombewa sijui na nani, hapa ndio kuna ile huduma ya kukufanya uondolewe kabisa makosa yako. Kwa hiyo njoo uanze upya hapa. Hiyo nayo haipo. Bwana asifiwe sana. Kama umeokoka, umeokoka tu. Niwape mfano. Wakati nilipohamia kuchunga kanisa ambalo Emmanuel alikuwa na sali pamoja na wengine, wale waamini niliowakuta pamoja na kina Emmanuel, sikuwa na haja ya kusema sasa nimekuja mimi tubuni upya. Wale tunaendelea tu. Halafu pamoja tunatafuta wale ambao wako nje. Bwana asifiwe sana. Na hao waheshimiwa walipokuja hapa kina mchungaji mwaka 2005, hatukusema hapa sasa mtubu mpya, mzaliwe mara ya pili tuwabatize upya. Hatuwatambui. Wamekuja wanamfahamu Yesu Kristo, wameokoka kule, sijui mliokokea Songea, sio? Ya, Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule. Kwa hiyo hakuna habari ya kuchanganyana. Neno halisemi kwamba wokovu wako unabatilika kwa sababu uliokokea Songea na sasa umekuja Dar es Salaam, au uliokokea EAGT sasa umekuja CLC. Bwana asifiwe sana. Yesu ni yule yule, wokovu ni ule ule. Amen. Ukila mezani na yule anayekula kwenye jamvi. Sasa wewe uliyekula mezani ukienda kwenye jamvi unakuwa hujala. Au aliyekula kwenye jamvi akihamia mezani chakula kile kimefutwa anakuwa hajala? Hapana. Wokovu ni hivyo hivyo. Ukiokokea Uingereza, umeokokea siji kule nilikokokea mimi Dodoma, ukihamia Dar es Salaam, unaendelea na wokovu. Haleluya. Maana Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Katika kutubu na kuungamiana, nataka nisisitize tena na kurudia hapa na kutoa mifano habari ya kuungamiana sisi kwa sisi, ambako hapa Biblia imezungumza na kwamba kunaleta kuponywa. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi kunakuwa na figisu figisu kati ya watu wa karibu, mke na mume. Msamiati huu wa figisu figisu unaujua? Migogoro, misuguano. Ile misuguano haitakiwi kuwa ya muda mrefu. Mara nyingi inatokana na kutofautiana katika mambo fulani. Unavyoliona wewe na anavyoliona mwenzio tofauti, si ndio? Unataka kujadiliana, kama mnaendelea kutofautiana mnaweza kuahirisha, lakini sio kujenga uadui. Zamani kwa sababu ya mila zetu za Kiafrika, sisi wanaume tulikuwa tumepewa kwamba wewe ndio unaamua kila kitu, ndio unaamua fedha za familia na mapato ya familia yatatumika vipi. Mwanamke hana kauli, ndio utaamua mtakaa wapi, mwanamke atafuata tu, si ndio? Lakini siku hizi neno la Mungu limetubadilisha, na pia elimu Inapatikana, inatubadilisha. Lakini naona kuna kitu kinaanza kutokea ambacho nacho kinatupeleka kwenye hatari nyingine. Siku hizi kina mama baadhi wanaanza nao kuchukua sasa, wanaanza kuwa kama tulivyokuwa sisi wanaume zamani, na hata baadhi yao nawaamini. Sasa naamua mimi ndio na mamlaka, kwa hiyo wewe huwezi kusema lolote. Na ikitokea yeye ndio mwenye kipato, basi mzee ndio hana kauli kabisa. Kama wote wana kipato, anasema kipato changu ni changu, cha kwako ndio cha familia. Labda hapa hayapo. Bwana asifiwe sana. Lakini huko kwingine nimeyasikia yapo. Sasa hiyo ni dhuluma. Haleluya. Mlipofunga ndoa, maandiko yalisemaje? Mtaambatana, mtakuwa mwili mmoja, na mapato yenu yote ni yenu wote, bila kujali nani anapata kiasi gani. Kwa mfano, mkiwa na mtoto mmoja, mtasema huyu mtoto ni wangu kwa 80% na ni wako kwa 20%. Kwamba wewe ambaye una mamlaka ndogo kulingana na mnavyoona mnagawana mamlaka katika familia, wewe mwenye mamlaka ndogo, huyu mtoto ni wako robo, lakini ni wangu robo tatu. Ipo hiyo? Hapana. Kwa hiyo katika kuungamiana tuangalie hata mambo hayo tuyaweke vizuri, ili kwamba tuishi kwa amani na tuweze kuwa kielelezo kwa ulimwengu huu unaopotea. Kama watu wa dunia wanafanya hivyo, sisi tuwaonyeshe tofauti, tuwaonyeshe njia za Mungu. Amen. Amen. Msamaha, kusameheana, kuungama, kutubu hufungua milango ya majibu toka kwa Mungu, huleta upatanisho na amani na huleta uponyaji. Mahali penye migogoro na misuguano kwa muda mrefu, hata afya inakuwa sio njema. Hata kama ukienda kumiminiwa mitungi na mitungi ya maji ya baraka, hata kama ukipakwa machupa na machupa ya mafuta ya upako, lakini kama tatizo liko moyoni, uadui, uchungu, kutokusamehe, utaendelea kuwa katika shida. Na ndio maana hapa mjini kuna watu wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka. Akisikia jina tu la mhubiri maarufu anaenda kwa huyu. Ah, nimesikia huyo ndo ana miujiza, anakwenda. Baada ya siku mbili tatu hajapata kitu, anatafuta mwingine. Nasema kwa sababu niwahi kukutana na mtu alinitajia wahubiri wote maarufu. Baada ya kunitajia nikamuuliza, hivi sasa ulikuwa unatafuta nini? Akasema uponyaji. Nikamuuliza, anayeponya ni nani? Akasema ni Yesu. Nikamuuliza tena, Yesu anakaa wapi? Ah, Yesu anakaa wapi? Akasema Yesu yuko kila mahali. Ah, Kwa hiyo hata hapa yupo, sio? Ndio. Tuombe. Tulipoomba akapona. Kabisa, alipona. Pale Sinza pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanafukuzia miujiza wakati wanamwacha mtenda miujiza. Wanafukuzia miujiza wakati tatizo liko wamelishikilia wao wenyewe linalozuia miujiza. Wanatafuta uponyaji, kumbe uponyaji upo tu, isipokuwa wao wameuzuia namna hii. Kuomba kwa imani kunatupasa kuangalia mambo haya na kuhakikisha ya kwamba sisi hatui kizuizi cha baraka za Mungu na majibu ya Mungu kwa ajili ya maombi yetu. Haleluya. Biblia inasisitiza, kwa mfano tunapotoa sadaka ambayo pia ni sehemu ya sala na maombi, maisha ya kumcha Mungu. Biblia inasema patana na ndugu yako kwanza. Hata kama unatoa sadaka kubwa namna gani, hata kama ni mwaminifu namna gani kutoka zaka na mafungo ya 10 au mafungo ya 10 ambayo ndio zaka hiyo hiyo, lakini kama wewe ni mtu wa figisu figisu, ni mtu wa misuguano, ni mtu wa visasi, ujue ya kwamba baraka za Mungu unazizuia. Yesu alisema katika namna ambayo kidogo inashtua. Alisema kama unaenda kwenye ibada kwenda kutoa sadaka ukakumbuka ya kwamba Una jambo na ndugu yako, acha kwanza sadaka yako uende ukapatane na ndugu, ndipo urudi ukaitoa ile sadaka. Sasa hatusisitizi sana hayo masharti na kuyaweka kama sheria, lakini kimsingi Yesu anatufundisha ya kwamba sadaka zetu hazina maana, haziwezi kuleta baraka ikiwa sisi ni watu ambao hatuko katika uhusiano mzuri na wengine. Haleluya. Haleluya. Ni neno jema, ni neno la baraka, ni mkate wa uzima. Amen. Yesu anasema msipowasamehe wengine hamwezi kusamehewa. Amen. Sasa nitamsameheje huyu ikiwa anaendelea kurudia kunikosea tu kila wakati, yeye ananikosea tu tena kwa makusudi? Lakini Yesu anasema usipowasamehe wengine wewe huwezi kusamehewa. Alitoa mfano unaofanana na huu. Unakuja hapa. Simama mchungaji. Bwana nakudai, nilipe sasa hivi. Nilipe, nilipe. Mungu naomba nisikie. Nisikie maombi yangu, naomba nibariki. Nilipe Bwana. Nilipe Bwana. Sikuachi, nilipe. Huu ndio mfano ambao Yesu alisema. Alisema unaenda mbele za Mungu naomba, lakini hapo hapo wewe umemshikilia mwingine. Mnaukumbuka ule mfano? Samehe kwanza. Samehe, achilia. Haleluya. Najua ni vigumu. Hilo neno ni gumu. Huyu ndugu amekopa hela yangu ya mtaji, unasema mchungaji nimsamehe? Wewe hujui tu nilivyoipata kwa ugumu. Hujui tu. Najua. Na pengine nikiri sijui, lakini Mungu anajua anayekwambia usamehe. Haleluya. Ili upone. Kwa sababu wewe kila siku asubuhi jioni unamwaza yule tu. Hela yangu jamani, yule mtu jamani, hela yangu. Hata ukienda kulala usingizi hamna. Na wanasayansi wanasema ubongo wa mwanadamu ukiwa na vitu ambavyo vinasumbua, hata unapolala manake ni kama nyaya za umeme zinakuwa kama zina shoti shoti hivi. Sasa zinaathiri mpaka afya yako, pamoja na kwamba zinaathiri mahusiano yako na Mungu na afya yako ya kiroho. Samehe, achilia. Haleluya. Wangapi wako tayari kusamehe? Wangapi wako tayari kuachilia? Amen. Makosa yote, sio baadhi ya makosa, sio yale madogo madogo tu, sio yale yanayowezekana kusameheka, sio yale ambayo nikimwachia shilingi 100 zenyewe tu, 10,000 tu nitapata nyingine. Kwanza kila siku napata 30,000, 300,000, 10,000 sio pale. Lakini labda kakopa milioni, na milioni hiyo wewe ulikopa, unarejesha kwa riba. Haleluya. Hapa siwezi kumsamehe kwa kweli, mimi nitampeleka mahakamani. Hata kama wazee wa kanisa wameshauri nimsamehe, sisamehe milioni. Lakini Biblia inasemaje? Bwana Yesu anasemaje? Msiposamehe nyinyi hamwezi kusamehewa. Neno linaendelea kusema, jua lisichwe mkiwa na uchungu mioyoni mwenu. Jua lisifanye nini? Si mnajua kuchwa kwa jua? Linakucha, linakuchwa. Mmefarakana na mtu mchana, sijui asubuhi, sijui saa ngapi, Biblia inakuruhusu inasema uwe na hasira, lakini usitende dhambi. Lakini pia usiruhusu mpaka jua likachwa bado umebeba yale mauchungu. Kuna kucha kesho yake unaamkia mgogoro wa jana. Kuna kuchwa inakuja kesho kutwa bado mgogoro wa juzi. Hapo unajiumiza mwenyewe na unaonyesha ya kwamba wewe maombi yako na sala zako zinapungua katika habari ya imani. Amen. Kwenye kuombeana ningependa kusisitiza mambo machache hapa wakati naelekea kumaliza. Wafilipi 2:3-4, Biblia inasema msifanye jambo lolote kwa ajili ya ubinafsi au kwa kujiona. Tafsiri nyingine ya Kiswahili inasema msifanye jambo lolote kwa kushindana au kwa manufaa yenu wenyewe. Rafiki, hebu nisomee hiyo tafsiri ya Ya Kiswahili ambayo tumeizoea vizuri zaidi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na 4.
Neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake.
Hebu hapo. Katika ulimwengu huu wa leo wa ushindani, kila mwimbaji wa gospel anataka awe bora kuliko waimbaji wa gospel wengine. Na hilo ni tendo la ibada kuimba, sio? Naimba kwenye ibada. Anataka awe bora kuliko mwingine. Kila mhubiri anataka kuwa hodari kuliko mhubiri mwingine. Kila mchungaji anataka kuwa na watu wengi kuliko mchungaji mwingine. Na kila mfanyabiashara wa Kikristo anataka kuwa na biashara kubwa kuliko, na ili kuonyesha baraka za Mungu anataka awe na gari zuri kuliko magari, na kujenga nyumba ambayo ni nzuri kuliko nyumba zote pale mtaani. Andiko hilo hilo andiko vipi hapo? Linatutoa nje, sio? Bwana asifiwe. Sasa tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa? Utamwombea mwingine naye abarikiwe kama ulivyobarikiwa? Utamwombea mwanafunzi wako awe bora kuliko wewe, mwalimu hapa. Wanafunzi wako wengine watakuwa wabunge, yamkini wengine tayari ni wabunge, wengine watakuwa wakurugenzi, wengine wanaweza wakaja kuwa mabosi wako. Amen. Wengine watakuwa mabalozi. Unaombea hiyo? Mchungaji, baadhi ya hapa wengine watatokea kuwa watu wakubwa. Mimi nimefundisha, wengine ni maaskofu. Mimi wala hata sina cheo cha namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu niambieni, hivi kweli tunaombeana mafanikio? Siku hizi tunaombeana mafanikio. Mungu mfanikishe Mama Hiza. Mfanikishe, muinue. Tunaombeana kweli? Au tunaomba ya kwamba Mungu, hebu naomba mfanikishe, lakini awe kiwango cha chini kuliko mimi. Mimi niwe juu siku zote. Endelea huo mstari unaofuata.
Mstari wa 4 Biblia inasema, tarudia mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Haleluya. Haleluya. Tunapoomba kwa imani tunatakiwa kwenda namna hiyo. Ukiona jirani yako ameweka msingi wa nyumba kubwa kuliko ya kwako, mwombee afanikiwe. Wewe una nyumba ya kawaida, anataka kujenga ghorofa, useme anataka kuja kuna nini kutuzuia hewa hapa. Na kemea, anafunga. Kwa mamlaka niliyopewa, hiyo nyumba isipite level ya kwanza. Hapana, omba Mungu amfanikishe. Haleluya. Haleluya. Yamkini kwa mafanikio yake na wewe utafanikiwa. Lakini hata kama sio kwa mafanikio yake, Mungu analo fungu lako. Kwani wewe unajuaje kwamba hiyo nyumba ndio mwisho wako? Umejiwekea kikomo? Umejiwekea kikomo? Hapana. Mungu analo fungu lako. Waimbaji, ukitoa album nzuri leo, sio mwisho. Utatoa na nyingine. Mchungaji amesema nilimfundisha kinanda. Yeye ametoa album sijui ngapi. Mimi sina hata moja. Lakini nafurahi kwa sababu inawezekana ule mchango mdogo niliotoa wa kumjenga umemsaidia kupiga hatua. Lakini kwa upande mwingine, hesabu baraka zako. Wewe Mungu amekubariki pia kwa njia zingine, si ndio? Amen. Amen. Kwa hiyo kuomba kwa imani kunahitaji tuzingatie kanuni hizi. Bariki wengine, wape maarifa, wafundishe, wape mbinu wanaopata shida, na unajua kwamba wakifanya kitu fulani Wanaweza wakatoka wakajikwamua. Hebu waelekeze, wasaidie, utabarikiwa. Maandiko mengine katika Yakobo 4:3 yanasema hata mnaomba lakini hampokei kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mtumie mnavyopata kwa kutosheleza tamaa zenu. Yaani mtu mwingine anasema kwa kweli mimi naomba kabisa hapa ili kwamba ndio watu wajue ya kwamba mimi ni nani. Hiyo ni tamaa. Ukishaweka umimi tu, hiyo ni tamaa. Hebu omba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Ombea wengine kuliko unapojiombea wewe. Ndivyo Biblia inavyotuagiza. Nimalizie kwa kuangalia fundisho ambalo tulilipata kwa maombi ya Eliya. Maana Eliya amezungumzwa katika maandiko haya. Na mimi nampenda sana Eliya. Natamani kuwa kama Eliya. Haleluya. Haleluya. Biblia inasemaje? Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Haleluya. Tunamfahamu Eliya. Na mara nyingi tunapozungumza habari za Eliya, ngoja nikwambie mambo ambayo tunayakumbuka haraka haraka. Tunakumbuka hili jambo ambalo limezungumzwa kwamba alizuia mvua kwa miaka 3 na nusu. Alikuwa na upako, sio? Akatamka tu kwa ombi lake, miaka 3 na nusu nchi haina mvua. Mpaka mfalme Ahabu na mkewe yule Yezebeli wakatambua kwamba kuna mtumishi wa Mungu hapa, sio? Ukame miaka 3 na nusu. Mamlaka. Haleluya. Na mimi nataka kuwa na mamlaka. Tamka, fanyike. Haleluya. Tunakumbuka hilo, sio? Tunakumbuka aliomba moto ukashuka kutoka mbinguni kuteketeza sadaka. Wakati ule anashindana na manabii wa Baali. Tunataka moto ushuke. Yule kibaka aliyeninyang'anya simu yangu, moto ushuke uteketeze. Mara moja umlambe. Siwepo. Si ndio? Tunatamani hiyo. Tunatamani yale makubwa makubwa. Na aliwashinda wale manabii. Lakini kitu gani kingine ambacho tunakumbuka kuhusu Eliya? Je, tunakubali ya kwamba alikuwa na tabia ya sawasawa na sisi? Alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawasawa na sisi? Tunakumbuka kweli? Au tunakumbuka tu aliyotwaliwa, hata hakufa, hakuonja mauti. Twaliwa moja kwa moja kwenda mbinguni. Alikuwa na tabia kama sisi. Hebu nikukumbushe mambo matatu. Kuna wakati alidhani kwamba yeye peke yake ndiye aliyebaki upande wa Yahweh. Na akawa anaomba Mungu, anasema, Mungu, manabii wako wote wameuawa. Ni kweli Yezebeli na Ahabu walikuwa wanaua manabii. Kwa sababu Yezebeli alikuwa na mwanamke wa mataifa kutoka Moabu ambaye aliolewa na mfalme wa Israeli anaitwa Ahabu. Na Yezebeli alipokuja akaleta ibada ya sanamu, akamshinda maamuzi mume wake, na mume wake akakubali kwamba sasa ibada za sanamu za Baali ndio ziabudiwe. Watu waabudu miungu mingine badala ya kumwabudu Mungu wa kweli. Na yeyote alikuwa anapinga alikuwa anapata kichapo. Sio kichapo tu cha fimbo, lakini unapotea, unatokomea, unauawa. Kwa hiyo akawa amejificha kwenye mapango, anamwomba Mungu, nimebaki mimi peke yangu tu. Mungu akamwambia hapana, wako wengine zaidi ya ngapi? Zaidi ya 7,000. 700, 7,000. Zaidi ya 7,000. Kwa hiyo alikuwa haoni mbali wakati mwingine. Na alikuwa na ubinafsi na tabia ya kujihurumia. Aliomba kifo, alisema Mungu niue sasa. Kwa sababu anatafuta roho yangu. Alikuwa na uoga pia. Haleluya. Pamoja na yale matendo makuu, lakini alikuwa na hofu pia. Alikuwa na hali ya kukata tamaa. Unajua mtu anayeomba kufa, anayemwomba Mungu kufa, ni kwamba anataka Mungu, ni kama anataka Mungu atende dhambi. Kwa sababu kujiua ni dhambi, si ndio? Kwa hiyo badala ya kujiua yeye mwenyewe, anasema Mungu sasa fanya hichi kitendo. Lakini pia alikuwa na tabia zingine. Kwa mfano alikuwa anaona njaa, kiu, alikuwa anaweza kuchoka. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunaambiwa hapa aliomba kwa bidii, Aliomba kwa imani. Mimi ambacho nimechukua hapa na ambacho nataka tujifunze na tuondoke nacho ni kwamba kama ambavyo Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi na akaomba kwa imani, sisi pia tunaweza kuomba kwa imani na kufanikiwa kama alivyofanikiwa Eliya, na kufanikiwa katika yale tunayoyaomba ambayo yanatuhusu sisi. Haleluya! Kwa sababu Mungu sio wa kukopi na kupesti. Eliya aliomba moto ukashuka, na sisi tuombe moto. Kwa nini? Moto ulihitajika wakati ule. Sawa? Alifunga mvua kwa miaka 3.5. Sio tukopi hiyo. Wewe una mahitaji gani leo? Bwana asifiwe. Una jambo gani ambalo unahitaji lifanyike? Ukiomba ujiamini na wewe kwamba wewe kama ambavyo unafanana na Eliya, kama binadamu alivyokuwa binadamu, kama ulivyo binadamu kama alivyokuwa binadamu Eliya, na hata wewe Mungu anaweza kukusikia. Unaweza ukaomba na Mungu akakusikia ukiomba kwa imani. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Biblia inasema wote walioamini ni wenye haki wa Mungu. Usifikirie kwamba kuna mwenye haki mwingine ambaye ndiye anasikiwa zaidi. Hata kama wapo wanaosema njooni kwangu mimi ndio nayesikiwa na Mungu, nitawaombea, lakini Mungu anataka wewe ujitambue ya kwamba una haki mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na anakusikia, na ukiomba utapata. Amen. Unayo fursa ya kumkaribia Mungu kila siku, kila wakati, kila mahali. Wewe ni mwana wa Mungu upendwaye. Sijui kama unajitambua hivyo. Wewe ni mwana wa Mungu upendwaye. Hebu jiambie, mimi ni mwana wa Mungu nipendwaye na Mungu. Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo wewe kama mwenye haki wa Mungu, mwana wa Mungu upendwaye, unaweza kuishi kwa imani na kuomba kwa imani. Haleluya! Kwa sababu imani hiyo ndiyo njia ya kumkaribia Mungu. Mimi sijawahi kumwona Mungu kwa sura hivi kama ninavyomwona mchungaji na ninavyoona nyinyi hapa, lakini najua, nina uhakika ya kwamba Mungu yupo. Kwa imani tunajua ya kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Imani ni hakika ya yale tunayotarajia, ni bayana ya mambo tusiyoyaona. Tunaishi kwa imani, sio kwa kuona. Tunaomba kwa imani, sio kwa kuona. Haleluya, haleluya. Mungu anasema njooni tusemezane, ombeni mtapewa, mkiniomba lolote mtapewa, ombeni bila kukoma. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ningependa leo hii tunapomaliza ibada hii tuondoke na neno hili ya kwamba sisi ni watu ambao Mungu anatusikia. Na wale ambao wako hapa ambao hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, mjue ya kwamba mna nafasi ya kumpokea Yesu na kufanyika kuwa wana wa Mungu ili Mungu aweze kuwasikia. Lakini tukumbuke ya kwamba tuna uwezo wa kuomba kwa imani na Mungu anatusikia tunapoomba kwa imani. Tusiumbishwe katika imani yetu, pengine kwa sababu hatujaona majibu ambayo tuliyatarajia kwa wakati tuliotaka kuyaona, au kwa sababu tunaona mambo yanatokea ambayo hatukupenda yatokee. Mimi ninapokutana na watu wanaopata na shida, kitu cha kwanza huwa nawaambia Mungu hajakuacha. Haleluya, Mungu hajatuacha. Tusimame imara katika imani. Naomba nitafute ule wimbo nasema mbele ninaendelea. Ninataka tuimbe. Na nataka sisi tuondoke leo hapa tukiwa na